Mimi kuona kwangu, kwa mtazamo wangu, mchezo uzuri, tukafanya makosa tukafungwa. Tukafanya makosa tukafungwa.
Nakupa na mchele uende nao nyumbani. Nakupa na mchele na nao.
Chirwa, ulikuwa mchezo wa aina gani kwenu? Kwa sababu mchezo wa kwanza mliweza kuwawini Yanga, lakini mchezo huu tumeona mliingia kwa discipline kubwa sana.
Mimi naona mchezo 50-50, mchezo weze. Kwa sababu mchezo wa kamiana, mchezo uko wazi tu, mchezo weze mchezo uzuri. Weze na sisi tunacheza na Yanga vile vile wanacheza.
Tumeona golikipa wenu kuna makosa ambayo aliyofanya mpaka ikapelekea kufungwa goli kama lile. Hii tunaweza tukaweka vipi? Tunaweza tukamlaumu sana golikipa au ni matokeo tu ambayo mmeyapokea?
Hamna hivi magolikipa huko bakubwa ula wanafanya vile vile akafanya, so yani, ni mistake. Mpira ule ule.
Obrey, kulikuwa kuna ugumu gani kuipangua safu ya ulinzi wa Young Africans kiasi ambacho kwenye ubora wako watu waliamini kuna jambo unaweza kulifanya kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Hamna, mimi naona Yanga kwa upande wangu naona Yanga jina la Yanga ni kubwa. Wachezaji ni kama sisi tu, badi klabu ni kubwa kuzidi mchezaji. Mimi nikacheza na Shua, nikacheza naye. Muda nikacheza naye. Klabu haiku kubwa, mchezaji sio mkubwa kwenye klabu. So ninaona ni mashabiki wa Yanga wanaipatia yao support.
Ilikuwa bato aina gani Chirwa? Chirwa, ilikuwa bato aina gani? Umekutana na Never Tigere, umekutana na Mudathir Yahya, Sure Boy?
Mimi nakutana na mtu nikacheza naye, mimi ni faraja kwangu sana kabisa. Nakutana na mtu nikacheza naye, mimi ni faraja kwangu.
Kwa ulivyoitazama Yanga hii kwa kipindi ambacho ulichokuwa, wapi wamekuwa bora zaidi?
Kipindi
Kipindi hicho wanachezea Young Africans.
Unajua sasa hivi vitu vinabadilika. Unaweza kusema timu yetu ya na ngoma Tambwe yenze bora zaidi.
Ile ilikuwa bora zaidi.
Yenze bora zaidi, ile yenze bora zaidi ile.
Chirwa, unamwambia nini mdogo wako Ken Musonda? Anakutazama sasa hivi. Kacheza dakika chache leo katika mchezo wa leo.
Mimi naona Ken Musonda, mimi naomba wana Yanga wasiwe na rakaraka naye, wanatakiwa wampe muda, mchezaji mzuri, ni mzuri sana. Atawasaidia sana, bado ni mdogo wangu. So atawasaidia sana. Pale pale naona kama kapatia Yanga Africa pale.
Shukrani sana.
Asante.
Shukrani.
Mlikuwa mmeingia na plani gani hasa kati kipindi cha kwanza mlionekana kuwabana zaidi Yanga mkaja kupoteza kipindi cha pili?
Tukababana Yanga.
Kipindi cha kwanza mlikuwa mmetawala sana mchezo.
Anasema tukababana Yanga.
Ndio.
Hajababana Yanga. Mimi nikapitia Yanga. Wadada akapitia Azam, Steve Tigere akapitia Azam. Nyoso akapitia Simba. Naomba kama unaniambia tunababana, mimi Yanga nitaogopa nani? Mimi Yanga naogopa jina Yanga ile because Yanga ni brand kubwa. Siogope mimi mchezaji. Yanga ni brand kubwa, hiyo naogopa Yanga. Sio mchezaji.
Nimesema kipindi cha kwanza mlionekana kuwabana Yanga.
Unakosea kusema tunababana. Unakosea. So isusu wanadamu sisi. Hatuwezi kucheza na Yanga vizuri. Shako mama wangu Yanga ni brand kubwa, hawezi kushindana na Yanga, ni brand kubwa.
Slogan ya Yanga kusema kwamba ni usiku wa kisasi. Nyie kama wachezaji kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, mwalimu alikuwa akiwapa maneno gani hasa ya hamasa?
Akasema hivyo nani?
Afisa habari wa Yanga.
Nani?
Afisa habari wa Yanga. Kama kuwahamasisha wachezaji wa Yanga.
Alikame akaajiriwa nini pale Yanga? Mimi nawaelewa. Alikamwe Yanga akasajiliwa nini pale?
Afisa habari wa Yanga.
Alikamwe akasajiliwa nini Yanga pale? Akapa kazi ya kuongea. So ni ndugu yangu, kazi mimi naona anafanya vizuri. Akaongea tutapika 7, maisha yanaendelea. Asante.